Msingi, na nitaomba uwe na imani. Kwanza mimi namshukuru Mungu juu ya mkesha wetu. Kwa kweli tulikuwa na mkesha wa utukufu. Mimi nabarikiwa nayo. Vazi jeupe lilikuwa ni vazi la kipekee ndani ya mkesha wa usiku huu. Tarehe 1 ilikuwa ya utukufu, watu tulivalia vazi jeupe, na ubarikiwe pia ambao umevaa na leo. Mungu ni mwema. Tumevaa nyeupe, ndivyo Roho wa Mungu alituongoza tuje tumevaa mavazi meupe, na mkesha huu tulikuwa na hilo vazi. Na tulichokifanya, tulivua mavazi yote tuliyovalishwa mwaka 2020 kwa njia ya rohoni, kwa imani. Hatutaki kuingia mwaka 2021 kwa mavazi yale. Hatukutaka kuingia mwaka 2021 kwa mavazi yale. Kila vazi la uharibifu, vazi la madeni, vazi la magonjwa, vazi la laana tulilivua. Kabla sijaenda kwenye somo langu, niliongea hivi ama nataka niongee hivi. Sheria ya maisha ya mwanadamu, sheria kuu mbili kabisa ni sheria ya kuingia na kutoka. Kabla sijaenda kwenye somo, lakini pia ni somo mojawapo. Sheria ya maisha ya mwanadamu kufaulu kwake ama kuharibikiwa kwake ni sheria ya kuingia na kutoka. Na kama ni sheria ya kuingia na kutoka, inategemea mlango uwepo ili uweze kuingia kwenye mlango huo na uweze kutoka kwenye mlango huo. Na ndio maana kama unakumbuka katika Isaya ile sura 60 mstari wa 11, Biblia inatuambia kwamba na malango yetu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili watu wapate kutuletea utajiri wa mataifa. Ili watu wapate kutuletea utajiri wa mataifa, na malango yetu yatakuwa wazi daima. Ina maana kwamba ili watu watuijie kwenye maisha yetu, huwa kuna mlango, malango yawe wazi. Kwa hiyo tunaona mafanikio ya mtu, kuna malango ya watu kuja kwako na kuna malango ya wewe kuwaendea watu. Sasa lazima uelewe kwamba kuna kuingia na kuna kutoka. Hii ndiyo sheria ya mwanadamu yoyote. Kuna kuingia kwenye baraka na kuna kutoka kwenye baraka hiyo. Kuna kuingia kwenye magonjwa na kuna kutoka kwenye magonjwa hayo. Kuna kuingia kwenye ndoa na usitoke kwenye ndoa, lakini kuna kutoka pia kwenye ndoa. Sasa inategemea unatokaje. Kwa hiyo chochote kile utakachoingia ndani, pia kuna mlango wa kutoka ndani ya kile kitu. Kwa hiyo mtu mwenye hekima ya kiroho ni mtu ambaye ataelewa sana haya ambayo ninayozungumza na kutambua na kujua kwamba lazima kwenye maisha ninayoishi kuna kanuni ya malango ya mimi kuingia kwenye jambo fulani na kutoka kwenye jambo fulani. Mwaka 2020, okay, labda niongee hivi. Mwaka ni mwaka ambao umebeba matukio ya mwanadamu. Kila aina la tukio, kila aina la tukio limo ndani ya mwaka. Kila aina ya matukio ya mwanadamu yapo ndani ya mwaka. Kwa hiyo mwaka ni kama nyumba ambayo imewekwa ya mwanadamu ili aweze kuingia na kutoka. Sasa it depend, inategemea. Mwanadamu lazima ajue mlango wa kuingilia ni mlango gani, na lazima afahamu mlango wa kutokea ni mlango gani. Sasa mwaka 2020 mlango wa kuingilia ni mlango wa 2020 ambaye ni mwezi wa kwanza. Huo ndio ulikuwa ni mlango wetu wa kuingia. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, 2020, ilikuwa ni mlango wetu wa kuingia ndani ya nyumba ya 2020, ndani ya nyumba ya mwaka 2020. Na nikazungumza kwamba ukiingia kwenye nyumba yoyote Utakachokutana nacho ndani ya nyumba hiyo hauna uwezo wa kutoka tena, maana unaingia kwenye nyumba hiyo umefungiwa mlango tayari, na ule mlango una masaa ya kufunguliwa ili uweze kutoka. Kwa hiyo ukikutana na nyoka mle ndani lazima upambane nayo. Ukikutana na majaribu ndani ya nyumba hiyo lazima upambane nayo. Ukikutana na milima na mabonde lazima uyapande. Ukikutana na mashimo lazima uruke mashimo hayo. Ukikutana na miiba na michongoma lazima uyapite, kwa sababu tayari umeshaingia ndani ya nyumba hiyo. Umetumia mlango wa mwaka wa mwezi wa kwanza, umeingia ndani ya nyumba ya 2020. Sasa huo mlango huwa unafunguliwa tena mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kufungua mlango huo tena. Na unapofunguliwa mlango mwezi wa 12, ni wale walioingia mwaka huo 2020, kuna ambao waliingia wakakutana na masimba na nyoka wakafia humo humo. Sikiliza vizuri. Kuna ambao waliingia wakakutana na magonjwa na maajali na vitu mbalimbali wamefia humo. Sasa ni filimbi imepigwa ya mlango huo wa mwaka 2020 ufunguliwe tena, ili watu watoke waingie mlango mwingine. Sasa kuna ambao watatoka na kuna ambao walipoingia walibaki humo humo hawakutoka tena. Historia yao ya kuingia mlango mwingine wa 20 mwaka 2021 iliishia ndani ya nyumba hii ya 2020. Sasa sisi tumepata neema, tumefunguliwa mlango, tuko mlangoni tarehe 1 hii, tumeshafunguliwa mlango, tumeingia ndani ya 2021, nyumba ya 2021. Sasa huu mlango, kumbuka kanuni ya mtu yeyote anapotoka kwenye nyumba yake lazima afunge mlango. Hauwezi ukatoka ndani ya nyumba yako ukaacha mlango wazi. Ukiacha mlango wazi kuna hatari ya vilivyomo ndani vikakufata. Kama kuna ama watu wengine waingie. It means that huu mlango ukiwacha wazi, yale uliyokutana nayo majaribu ndani ya nyumba ile, magumu, simba, majoka, manini, yatakufata tena. Kwa hiyo ni lazima ufunge mlango. Lazima tufunge mlango, tunaingia kwenye mlango mwingine. Na ndio maana aliyehudhuria ibada ya mkesha ama ibada ya tarehe 1 ya leo, tunafunga mlango wa nyumba ya 2020, tumeshafunguliwa mlango mwingine wa 2021 tuingie. Sasa tunapokuwa tunaingia ndani ya nyumba hiyo, hatujui tutakachokutana nacho ndani ya nyumba ya mwaka wa 2021. Sasa ni sisi tukiwa tuko mlangoni hapa, huu mlango ndo Januari. Sikilize. Tukiwa tuko mlangoni ambao ni Januari, na ndani kuna vyumba vingi. Sijui mtu ananielewa vizuri. Ndani kuna vyumba vingi. Kuna chumba ya mwezi wa pili, kuna vyumba vya mwezi wa tatu, kuna vyumba mwezi wa 4, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10. Sasa ndani ya vyumba hivi, haujui ndani ya chumba hicho utakutana na mtu wa aina gani, kwamba utakutana na watu wa aina gani ndani ya chumba hicho. Kwa hiyo tukiwa tuko mlangoni Januari hapa, kanisa nisikilize. Tukiwa tuko mlangoni Januari hapa, lazima tupate hekima. Lazima tumuombe Mungu tukutane na watu ama tusikutane na yale ambayo tumekutana nayo kwenye nyumba ya 2020. Tumuombe Mungu atusaidie tukutane na neema, mafanikio, baraka. Hata kama tukutana na majaribu yasitufanye tukatoka tena ndani ya huo mwaka, tukashindwa kutoka ndani ya nyumba hiyo. Tupate nguvu ya kuingia, tukutane na majaribu tuyashinde, tukutane na paka tupige, tukutane na simba tuteketeze, tukutane na nyoka tukuteketeze. Majira ya kufunguliwa mlango huu mwezi wa 12 tuwe tayari kutoka tena, hata kama tutatoka na majeraha, lakini maadamu tumepigana tumetoka tena. Na hapo natabiri asiishie mtu, asife mtu, asishindwe mtu ndani ya nyumba ya mwaka 2021. Halo, msikilize vizuri. Hapo ndipo natabiri.
Tangaza tayari umepata neema ya kuingia. Usiishie, usibaki kwenye nyumba hiyo. Tembelea vyumba vyote kwa neema. Chumba cha mwezi wa pili tembelea kwa neema. Chumba cha mwezi wa tatu tembelea kwa neema. Chumba cha mwezi wa nne tembelea kwa neema. Hadi ikifika mwezi wa kufungua mlango tena, ili tutoke. Naomba tutoke wote, tutoke na baraka zetu, tutoke na neema yetu, tusiishie mwaka 2021, tutoke tena tuingie mlango mwingine. Sema nitatoka kwa jina la Yesu. Sema nitatoka mimi na nyumba yangu tena, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu. Sema kwa imani kabisa, sema kwa imani. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimeingia kwenye nyumba hii tena. Nyumba ya mwaka 2021. 2021. Nimepata neema. Nimepata baraka ya kuingia ndani ya nyumba hii tena. Ndani ya nyumba hii tena. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, ninakuomba, ninakusihi, unipe nguvu ya kutembelea vyumba vyote. Unipe nguvu ya kutembelea vyumba vyote. Unipe nguvu ya kutembelea vyumba vyote, na nivipite vizuri, niviingie salama na nitoke salama ndani ya vyumba hivyo. Chumba cha mwezi wa pili niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa tatu niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa nne niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa tano niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa sita niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa saba niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa nane niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa tisa niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa 10 niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwezi wa 11 niingie vizuri na nitoke vizuri. Chumba cha mwisho cha mwezi wa 12 niingie vizuri na nitoke kwa ushindi wa kuingia tena mnyumba nyingine. Haleluya! Sema kwa damu ya mwana kondoo ninatakasa na kufunika vyumba vyote vya mwaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila siku ya mwezi wa kwanza ninaitakasa na kuifunika kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila balaa iliyopangwa na kuandaliwa juu ya maisha yangu mwaka huu kwenye nyumba hii haitatokea, haitonipata kwa jina la Yesu. Ninapangua balaa zote, ninapangua mauti yote, ninapangua magonjwa yote, ninapangua misukosuko yote. Namtanguliza Roho wa Bwana awe mbele yangu, aliongoze na kunishindia kwa jina la Yesu. Amen. We are serious, sikiliza, we are serious. Na ndio maana siku zote huwa naongea, ndoa zote zinaleta magumu kwa kukosea kwao kuanza. Ukikosea kuanza, umeanza na nani? Ukifika katikati unahitaji msaada wa Mungu na hujaanza na Mungu. Hauwezi ukahitaji msaada na Mungu wa kimungu kabla hujaanza na ulikuwa ukuanza na Mungu. Mahali popote ama kitu chochote ambacho kilianza na Mungu kikiwa vibaya, utamrudia yule ulianza naye. Kwa hiyo huu mwaka tunataka tumesimama kwenye malango haya. Na kama tumesimama kwenye malango haya, tunataka tuanze na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na sisi tulioko hapa tutakuwa ni sababu ya kuifanya kanisa mwaka huu yale matendo makuu ya Mungu ambayo alionyesha kanisa yatafanyika.
Na ulipata neema ya kuwepo hapa leo, shukuru Mungu sana, maana ninaona wingu la kiroho kwa ajili ya maisha yako. Unajua kuna maombi ya deliverance. Maombi ya deliverance si kila mahali, inahitaji ufunuo. Na ukiona na kuongoza haya ni ufunuo. Usikia nakwambia nyumba ina vyumba vyake. Huu ni ufunuo. Nyumba na vyumba vyake ni ufunuo. Ukiingia hoteli yoyote lazima utakutana na vyumba. Sasa elewa kwamba mwaka huu ni nyumba na ina vyumba vyake ambayo ni mwezi. Sasa kuna ambao wataishia kwenye chumba cha kwanza, you never know. Kwani tusipokee nguvu, tukiingia chumba hicho lazima tutoke mpaka vyumba vyote vya nyumba ya hii mwaka 2021 tuvimalize, na ikifika majira ya kutoka tena tutoke vizuri, tusibaki ndani ya chumba hicho. Sema amen. Unaweza ukakaa tu kainua mikono yako juu na ukafumba macho ukiwa umekaa. Sema, Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu yako. Sema tena, Roho Mtakatifu, nahitaji neema yako. Nimesimama leo kwenye mlango huu, mlango wa nyumba hii 2021. Nataka niingie kwenye vyumba vyake. Sijui ndani ya nyumba, sijui ndani ya vyumba hivyo kuna nini, kumeandaliwa nini juu ya maisha yangu. Na kuomba Bwana Yesu, kwa msaada wako, kwa neema yako, nisikutane na vitu hatarishi ndani ya vyumba hivyo, nisikutane na mauti, nisikute magonjwa, nisikute hali ya hofu na mashaka. Nitakapoingia kwenye chumba hicho, nione amani, nione furaha, nione wema wako ukiwa pamoja na mimi. Kama naweza kunena kwa lugha, atanena kwa lugha. Nimesema liko jina ambalo hujawahi kulijua kwenye maisha yako yote. Kuna jina ambalo hujawahi kulijua. Watu wamekujua kwa jina la Benita, wamekujua kwa jina la Edukia, jina la Paulo, Tasiana, Benita, Justin. Liko jina ambalo Mungu alikujua kabla hata hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Kuna jina ambalo Mungu alikujua. Kama vile ambavyo alimwambia Yeremia ya kwamba nalikuweka kuwa nabii. Yeremia Mungu alimjua kama nabii. Mama yake na Yeremia alimpa Yeremia jina ya Yeremia, lakini Mungu jina ambalo alimpa Yeremia ni jina la unabii. Kuna jina lako la utambulisho. Kuna jina lako la utambulisho ambalo Mungu aliliweka kwako kutoka mbinguni. Na hilo jina limefunikwa na maadui siku nyingi. Hilo jina limefunikwa na nguvu za giza muda mrefu. Hilo jina limefunikwa na mapepo na mashetani na mizimu ya kwenu kwa muda mrefu. Wengine wanakuita kahaba, wengine wanakuita changudoa, wengine wanakuita muuni msela, wengine wanakuita brazamen, wengine wanakuita kwenye majina ambayo kwa sababu wanaona jinsi ulivyo kwa appearance yako. Lakini liko jina ambalo Mungu alikuita tokea mbinguni na akakuleta kwa jina hilo hapa duniani. Alijajulikana kwako. Mungu alikuleta kama daktari. Mungu alikuleta kama mwanasheria. Mungu alikuleta kama engineer. Mungu alikuleta kama mshauri mkubwa. Mungu alikuleta kama nabii.
Mungu alikuleta kama mtume, Mungu alikuleta kama mwalimu, Mungu alikuleta kama mama mwenye kampuni yake, Mungu alikuleta kama dada mwenye duka lake la pharmacy, Mungu alikuleta kama mwajiri unayeajiri watu, Mungu alikuleta kama mtu ambaye ni mwenye huduma kubwa. Lakini mama yako alipokuzaa, na mbaya zaidi nategemea alikuzaa kwa majira gani. Mama yako alipokuzaa kwenye majira ya wakati mgumu, alikupa jina lake yeye la shida, alikupa jina lake yeye la mateso, wakati liko jina ambalo Mungu alikuletea hapa duniani limefichwa sana. Lakini tunataka tumwombe Mungu huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka aizirishe, aliizirishe lile jina la utajiri, la bilionea, ya mtu mwenye kampuni, mama anayekaa na watu wakubwa kwa jina lile jina lake. Na hilo jina la utambulisho ndio jina linabeba maisha yetu. Pokorina raboshatawa. Tunapoingia ndani ya mwaka huu, tusiitwe jina la tasa, tusiitwe jina la asiyekuwa na mtoto, asiyekuwa na kazi. Tunaomba Baba, kila mlango tunapoingia kwenye mlango huu na kila vyumba tunavyotembelea, vitutambue kwa majina yetu ya mbinguni, sio majina ya duniani. Kwenye majina yetu ya mbinguni. Rakashete kendurubushakara. Nipe moyo mwingine mwaka huu Yesu. Rite kendurubushakara babaraboshapa. Nipe hali nyingine. Rinda babaraboshakapa. Nitambulishe Bwana Yesu. Rinda rabosheke ndurubushata. Parinderere shakara bayantara boshapa. Liko jina, liko jina, rinta kababa. Yale matendo makuu ya Mungu ambaye Mungu ameyakusudia ayafanye na yatimize. Pari rabo shete kendere karabo shakana babarabo shete kendere kara. Pori darabo shakari nerere shakara babarabo shata tata. Be in spirit, ukiweza kunena nena kwa lugha. Ukiweza kuomba hata kwa lugha kawaida omba, mwambie Bwana nakuhitaji kwenye mlango ambao nimesimama. Na kuomba Yesu, na kuomba Roho Mtakatifu, naomba niingie kwa lile jina la mbinguni. Niingie kwa jina la mbinguni. Niingie ndani ya nyumba hii kwa jina la mbinguni. Niingie ndani ya nyumba hii kwa jina la mbinguni. Niingie ndani ya nyumba hii kwa jina la mbinguni. Nisiingie ndani ya nyumba hii kwa jina la kidunia ambalo waliniita watu. Niingie kwa jina la mbinguni. Rakashete kenirike shakapa. Porina rababarabashata karababarabashete kenirire shaka. Itaka papa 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 papa. Nani anayeomba? Nani anayeomba kwa hali ya moyo? Riniri shaka papa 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 papa. Yatukuritiki papa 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 papa. Niingie kwa jina la mbinguni. Rina babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa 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 papa. Hinda babarabasha papa papa papa. Hinda babarabasha papa papa. Niingie kwa jina, omba tu, omba, omba, omba. Naomba viongozi nyie fanyeni hiyo kazi, lakini nyie omba ni rika baba rabosha baba. Niingie kwa lugha ya mbinguni. Rina baba rabosha baba. Hinda baba rabosha baba baba. Hinda baba rabosha tete baba baba rabosha baba. Hinda baba rabosha baba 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 baba. Hinda baba rabosha tete baba baba baba. Hinda baba rabosha baba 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 baba. Parina mamaraboshe kende mamarabosha baba. Hinda mamarabosha baba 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 baba. Yantoruboshete baba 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 baba. Niingie kwa jina langu hinda mamarabosha baba. Hilo jina la mbinguni rinda mamarabosha baba. Nakuomba Baba rapa basha baba. Nakuomba Yesu rinda mamarabosha baba. Nakuomba Bwana majeshi rinda mamarabosha baba. Nakuomba Mfalme wa baba shaba. Nakuomba Mungu aliye hai na mamarabosha baba. Niingie kwa jina langu la mbinguni Bwana. Hinda mamarabosha baba baba. Niingie kwa jina langu liniita Yesu. Ina mama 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 shantara mama yele andara baba satokorele Itakapaparabayandurubushapa etekenerinamamarabosha papa atarababarabosha papa inamama tata etekeneri mamarabosha papa yaenarabosha tera mama ya tata etekeneri na mamarabosha papa. Jehova, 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 naomba niingie kwa jina langu Baba, ile jina la mbinguni Jehova lishata rikapashaturina mamarabosha papa. Naomba niingie kwa jina langu Yesu, naomba niingie kwa jina langu Mfalme, naomba niingie kwa jina langu Bwana, naomba niingie kwa jina langu Jehova Shiri, naomba niingie kwa jina langu Bwana majeshi rakashetekena mamarabosha papa. Niingize Bwana katika malango haya, niingize Bwana katika nyumba hii kwa jina lile ambalo umeniita toka misingi ya ulimwengu haijaumbwa, kwa jina lile ambalo uliniita kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu, kwa jina lile ambalo uliniita kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu. Lile jina liko jina langu ulionipa kabla sijazaliwa, kabla nikiwa mbinguni. Naomba lile jina Bwana ndio unitambulishe, unitambulishe ndani ya nyumba hii, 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 unitambulishe. Bwana, mwanao Yesu alipokuja duniani watu walimuona tu, lakini wingu lako lilishuka, ikabidi umtambulishe. Ukamtambulisha ukisema, huyu ndiye mwanangu nimpendaye sana. Ulimtambulisha Yesu kwa jina lake, huyu ndiye mwanangu nimpendaye sana, msikilizeni. Na wingu likashuka hadi malaika kwa umbo la njiwa akaja hadi mabegani mwake. Ukimtambulisha ndani ya dunia itambue, ukimtambulisha ili watu wa mataifa wamwelewe, ukimtambulisha ili watu wa dunia wamjue, ukimtambulisha. Nami nakuomba Baba unitambulishe, nami naomba unitambulishe, nami naomba unitambulishe. Reke shapa, omba nani, omba nami naomba unitambulishe, unitambulishe, unitambulishe kama ulivyomtambulisha Yesu. Ulimtambulisha mwanao, watu wajue ya kwamba huyu ndiye begotten son, ndiye mwanangu wa pekee, huyu ndiye mwanangu wa pekee, huyu ndiye mwanangu wa pekee. Ulimtambulisha, ulimtambulisha. Naomba unitambulishe leo Yesu. Kanisa omba, kanisa omba, omba. Unaweza kuomba kwa hali ya kumsihi Mungu sana. Ukisikia kumlilia Mungu, lilia Bwana. Ukisikia kumlilia Mungu, mlilie, mwambie Mungu nitambulishe kama alivyomtambulisha Yesu, ili dunia ijue yeye ndiye huyo, ndiyo mwanao pekee. Nami nitambulishe Bwana. Ai, shaka pokorabosatarababaraboi setekenerebosatarababarabosata barabosata barabosata setekenere karabosana porobosatokorina babarabosata baba yetekenerebosana babarabosata baba Jehova, Jehova, itambulishe Yesu, itambulishe Baba, nakuomba kila mlango nitakaoingia, kila chumba nitakayoingia, nijulikane kwa jina langu la mbinguni, nijulikane kwa jina la mbinguni, lile jina langu la mbinguni ulioniita, lile ulimeniita mimi kuwa nabii, uliniita mimi kuwa daktari, uliniita mimi kuwa mwalimu, uliniita Bwana kuwa mhasibu. Ndio jina ambalo nalihitaji hilo. Unitambulishe kwa jina hilo.
Omba, omba, usifanye uzembe kuomba. Omba rakashata yetekendere kashaba. Usifanye uzembe kuomba, omba. Rapushaka rababarabusha. Usifanye uzembe kuomba, omba. Rabo sheteke nerikarabusha. Omba, usifanye uzembe kuomba. Usifanye uzembe kuomba. Aliyesimama kwenye mlango, usifanye uzembe kupisha hodi. Maombi yako ni hodi la pisha. Usifanye uzembe kuomba. Usifanye uzembe kumwambia Mungu akutambulishe kwa jina la mbinguni. Jina lile la mbinguni, sio la kidunia. Kuna jina lako liletewa hapa. Iko jina lako ambaye Mungu alikuletea hapa. Ndio tunataka hilo jina lijulikane kwenye nyumba hii utakayoingia. Hilo jina ndio lijulikane, hilo jina lijulikane. Pokororo sote sote kenerere, ujulikane kwa hilo jina. Sote kenerere saba poromerere sote kenere narabashaba yatokori narababaraboshatakarababai poroboshatakarabaraboshete yetekenere karababashatakaraba poraboshatere baba Yesu wangu yetekenere boshatakara Jehova pokoraboshatarababarabo yanteke poraboshatarababaraboshatakana poroboshatakana babaraboshatere ai Jehova raboshetere garababaye poraboshatarababai tambulishe Yesu wangu Baba. Tukushakara babaraboshatakababa shetekederebosha Shukuru boshete baba Purina baba shekine baba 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 shekine baba baba Pakara baba baba shekine shaka baba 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 shekine baba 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 Yanto kurina baba baba shaka baba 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 shekine baba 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 Purina baba baba shekine baba baba shaka baba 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 shata Yanto kurina baba baba shekine baba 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 Pokoro baba baba shata baba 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 shekine baba baba Yanto kurina baba baba shaka baba baba shekine baba baba shaka Parina baba baba shaka baba baba shekine Sato kurina baba baba shaka baba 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 shata Yanto kurina baba baba shaka baba baba shekine baba Tiago Tiago Yanto kurina baba baba shaka baba Yesu Pokori na baba baba shaka baba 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 Diego Rita baba baba shekine baba baba shaka baba Diego Purina baba baba shaka baba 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 shekine baba baba shaka baba Yesu Nakori na baba baba shaka baba baba na baba baba shekine baba baba shaka baba Diego Yandoro shaka baba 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 shekine baba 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 shaka baba Jehova Yandoro indiri karababa shaka baba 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 shekine baba baba Yesu Diego ana rina baba baba shaka baba baba Diego Rabo rabo shata baba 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 rabo shete Diego ana shete rabo shata baba Yesu Porina mamarabosata baba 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 ndiye Bwana. Shandorobosoto kene babarabosha baba ndiye Bwana, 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 ndiye rekeshata. Poroboroboshata. Ina mama shata. Tokoroboroboshata. Ita baba baba baba. Porina mamarabosata. Wene kababarabosata. Porina mamarabosata. Rita kapapa. Tokorina mamarabosata. Baba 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 rabosata. Baba baba baba. Yetekene mamarabosaka baba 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 rabosata. Yatokorina mamarabosata. Ndiyo Bwana, ika papa rabosha. Ndiyo Bwana. Parina mamarabosha. Ndiyo Bwana, rita mamarabosha. Tokorina mamarabosha. Porina mamarabo. Yetekenereresha. Tokorina mamarabosha. Ina mamarabosha. Tekenereresha. Ndiyo Bwana. Parina mamarabosha. Wetekenereka papa. Porina mamarabosha ndio Yesu. Rita kaparama maraboshata maraboshete. Wetekenerere karabo. Porina mamarabosha. Wetekene baba baba. Irabosha. Rita papa. Pokorina papa. Eteketete. Rita papa papa. Ina rabosha. Baba baba riba. Rititi. Sitiki. Tie nguvu Baba. Hitaji jina langu. Eteterita. Tambulishe Baba. Rabo, rabori, rabori, rabori. Porita. Shetete. Rekete. Parabosha. Ritaka. Mama, mama. Parabosha. Shetekete. Heterere. Shete. Shitatata. Hetekenere. Shandarabarabosha. Ita, ita, papa, parama, etete, eteke, inarabo, shata, mama, pori, tetete, eteke, nere, shandarabo, rabo, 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 rabo. Tambulishe Baba. Yesu. Shetetete, parabarabosha, mama, raboshete, eteketete, inarabo, rabosha, mama, mama, rabo, rita, rababa. Yesu, ritata, rekeshata, porina barabosha, pa, ina rabarabosha, te, retete, reke narabosha, mama, rabosha, te, rita, pa. Mauti sitajwe kwangu, kushindwa kusiwe kwangu, kukataliwa kusiwe juu yangu, mabaya siwe juu yangu, uovu siwe juu yangu. Napenya, songa mbele, naenda hatua nyingine, ngazi nyingine, paraboshata, kwa jina langu la mbinguni, nina jina langu la mbinguni, jina la mbinguni, jina langu la mbinguni, hilo jina langu nitambulike kwa jina hilo. Oshatorita parabababo shetekene retetetete shandarabo rita parama shata poroboro tororo shetete shetete retekenderere rita rabo shandarabo rabo porirabo rabo shetekenderere ai rabo porina porina shetete sheritaka porina rabosha yandarababa shandarabo eteketete. Mimi si mmoja wa mwovu, mimi sio mmoja kukata kukataliwa, mimi si mmoja kuwa tasa, mimi sio yule masikini, mimi sio yule kushindashindwa. Hapana, iko jina langu nalihitaji mwaka huu, iko jina langu nalihitaji mwaka huu, iko jina langu nalihitaji ndani ya mwaka huu, iko jina langu nalihitaji mwaka huu, iko jina langu nalihitaji mwaka huu. Ekeshata robosote etetete, iko jina toka baba yangu na mama yangu hajakutana, iko jina Mungu alilijua, hilo jina lilijua kwalo ndio nalihitaji, nalihitaji ndani ya nyumba hii. Nisiitwe bila jina la baba yangu na baba yangu, niitwe kwa jina langu la baba yangu wa mbinguni. Oraboshata eteketete endereboshaka, ndani ya nyumba hii na vyumba vyote nitakavyoviingilia, nisiitwe Nahitaji ile jina la mbinguni. Baba, ndio niitwe, nitambulike, nitambulike kwa hilo jina. Umeniweka kuwa nani? Umenifanya kuwa nani? Tete, shetete, rita korobosha. Nitambulishe Yesu, nitambulishe, nitambulishe, nitambulishe Mungu, nitambulishe, nitambulishe Baba, nitambulishe, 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 nitambulishe wewe. Dunia ikinitambulisha wananidharau, dunia isinitambulishe, naomba wewe unitambulishe Baba. Arakeshata itarabo, nitambulishe wewe Yesu, nitambulishe ndani ya nyumba hii, nitambulishe ndani ya nyumba hii, nitambulishe Baba, nitambulishe. Erita shetekete koraboshatirirawa shetetete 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 paparabo ikarabei shandarababarabo yatekele Yesu siraka barata nitambulishe Bwana. Ile nalitaka lile jina langu la asili, asili yangu ya mbinguni, ile jina langu kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Porie litapa nalikufanya kuwa nabii, nalikuweka kuwa nabii yatarabo Jehova. Ah. Nitambulishe. Nahitaji Mungu akutambulishe ndani ya nyumba hii utakayoingia. Kuna watu wapo, kuna watu wamo ndani ya nyumba hii ya mwaka 2021. Watakuita kwa jina gani? Wewe sio Andrew, wewe sio Andrew, wewe sio Nokia, wewe sio Morris, ni kwa jina la mbinguni. Leo nalihitaji la jina la mbinguni hilo, hilo la mbinguni hilo, kati lile jina la mbinguni lijulikane leo, lijulikane leo, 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 leo. Sakorabo shatekede watarabo shaka rama yetekederebo shaka. Yes Lord, ndio Bwana. Korabo shetekendere korabo shatereboye irabo shandarababa irabo yetekendere itarababa yandarababa yeteka. Yesu, Yesu, Yesu ri. Naona malaika kwa njia, naona malaika kama ua, naona malaika anashuka, anashuka kama ua. Naona Roho Mungu anashuka, naona Roho Mungu anashuka, naona Roho Mungu anashuka. Yesu akasema Roho Mungu juu yangu leo, amenipaka mafuta. Roho Mungu naona ameshuka juu ya mtu, Roho Mungu ameshuka juu ya watu. Wewe ni mama fulani, Roho Mungu ameshuka, Roho Mungu ameshuka ili itambulishe jina lako la mbinguni. Roho Mungu ameshuka ili kutambulisha jina lako rasmi. Roho Mungu ameshuka ili kutambulisha kwa jina lako rasmi. Roho ameshuka akutambulisha rasmi. Hey. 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 Wanatambulishwa. Kuna utambulisho. Kuna utambulisho.
Na utambulisho wako. Akamwambia usiseme ni mtoto. Akamwambia Yeremia usiseme ni mtoto. Nataka mtu mmoja asiseme ni maskini, asiseme ni kahaba, asiseme ni tasa, asiseme ni wakuombaomba, asiseme ni asiolewa. Usiseme wewe ni mtoto, usiseme ni mgonjwa, usiseme wewe asiyefaa. Kuna jina lako amekuweka kuwa, kuna jina lako. Ukuruitikanarawoyete kitekeri paritakarawaye. Wako ni mwaminifu, amekupa nguvu, umesomesha watoto wako, amekupa nguvu, umesimama imara juu ya nyumba yako, hukutetereka, hukushindwa. Yeye ni mwaminifu. Ukushatarina rawoshata shete yale magumu yalikupata, Mungu hakukuacha, alikupa nguvu. Ameahidi atakutambulisha, ameahidi atakutambulisha kwa jina lako. Kuna vazi amekuvalisha limeandikwa jina mpya. Kuna vazi umevaa, iko vazi umevaa Morris, kuna vazi umevaa ambalo limeandikwa jina lako. Shetiri shatata shetititi shetirika shamiru sheteterita alabushata. Yule baba ametengwa, Mungu amekuwa mwema kwako, amekushika, amekutetea. Utaona wema wa Mungu mwaka huu, fadhili zake zitaenda pamoja na wewe. Hautaibika kama mwaka ulioisha, hautashindwa. Wewe ni mtu Mungu akupendaye siku zote juu ya maisha. Mungu nitetea Yesu. Kurisha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kashaka, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Karabosha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Karabosha.
Asante Yesu. Shanduru shakara. Thank you, thank you, Lord. Shakuri narabushaka. Rinarabushaka. Kurinarabushaka nurubushaka. Rinarabushaka. Asante Yesu. Shatakarabusha. Asante Yesu. Rinarabushaka. Asante Yesu. Uritakarabusha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Na nyumba yangu tuingie na kutoka. Asante Yesu. Tuingie na kutoka mimi na familia yangu. Mimi na kanisa hili tuingie na kutoka. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nikarabusha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Shakuritaka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Shakuri narabu. Kuri narabu shakiri narabu. Asante. Kuri narabu shaka. Asante Yesu. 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 Asante. Mungu ni mwaminifu. Jambo jipya limefanyika kwa jina la Yesu.